Dada mkuu wa shule ya Mabwe Tumaini. Binafsi kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Napenda kumshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya uwepo wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wageni wengine. Mungu awabariki sana. Kipekee kabisa pia napenda kushukuru serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri tunaona mama anafanya, mama anatenda, si ndio eh? Amina. Basi sina mengi sana ya kuzungumza. Nitapenda kuwakaribisha na wenzangu hapa waweze kuzungumza machache.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Nashukuru sana. Mbele yenu ni Irene Beda Njiku, makamu dada mkuu Mabwe Tumaini Sekondari. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Ras Das, mstahiki meya, timu yote iliyofika mahali hapa pamoja na sekretari kuu, wanafunzi pamoja na walimu, itifaki imezingatiwa. Kwa niaba ya wanafunzi wote wa Mabwe Tumaini Sekondari, napenda kuwasilisha salamu zetu za dhati kutoka moyoni kwa mama yetu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunaomba mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa ukapate kumsalimia, mwambie tunampenda sana na kazi yake ni nzuri, kazi yake tunaiona na anakula na sisi kimvulini. Tunamhakikishia kwamba tutachuma naye juani. Mabwe Tumaini oye! Sina mengi ya kusema zaidi sana. Mama Samia, nashukuru sana.
Mabwe Pambe. Mama Samia. I say. Yaani sijui hata nizungumze nini, but honestly, Mungu wangu. Yeah, I'm very excited. Nashukuru kwa ajili ya ujio wa Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, the committee, pamoja na viongozi wengine wote mlioamua kuja kujumuika nasi usiku wa leo. Yani I'm out of words. Tumeguswa, we are inspired. Pia pamoja na wanafunzi wote na walimu, tunashukuru sana and tunaahidi kwamba yote mliotuambia siku ya leo, we are going to work on them. We are not going to let you down. We are motivated and so tunawahakikishia when it happens, Mheshimiwa, ukija tena utakuja kuona kwamba we have done better than this. Tutaendelea. And tukimtanguliza Mungu pamoja na juhudi za walimu wetu ambazo zinazidi kuonekana siku hadi siku. Asante.
Haya, hawa serikali yenu ya wanafunzi na viongozi wangapi? 35. Kuanzia viongozi wa kwenye mabweni, morning,
Monitresses, the other prefects,
na other departments, ndio? Haya, basi mimi nawazawadia 200,000. Alafu kuna hela nyingine inatoka kwa mstahiki meya. Haya, rais, hizi mnakaa na viongozi wako wote, mnajadiliana maendeleo.
Ya shule na namna ya kujipanga kufaulu zaidi. Sasa oh, wow. Wow, umeona hela hizi jamani? Zimetoka huku, mfuko huu huku, umeona? Hela nyingine inakuja hii hapa. Hela. Hela nyingine hii hapa. Sasa hii hivi mwalimu wa nidhamu hamtamgawia kidogo? Mwalimu wa nidhamu hamtamgawia kidogo? Mtamgawia? Haya. Sasa tumewakabidhi, mtakaa kwenye kikao, mkiona inagawika 15,000 15,000 inapita, basi mnagawana. Mkiona igawiki, mnapanga mfanye kitu gani. Ila tunataka msome kwa bidii, mje mfaulu, na tumpatie kila la heri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa. Haya, wewe head girl, hebu fanya maombi sasa kidogo. Haya.
Amen. Basi tuombe. Baba Mtakatifu, ketie mahali pa juu, tunasema asante kwa ajili ya neema yako Bwana. Asante kupitia watumishi wako ambao Mungu umewapa mamlaka hata kuweza kushika nchi yako Tanzania kwa ajili ya kuongoza watu wako. Asante Mungu mwenye uweza, maana utazidi kuachilia hekima na maarifa ndani yao hata kuzidi kuliongoza taifa lako mfalme amani. Hata kwa hii sadaka ambayo umetoa Mungu mwenye uweza, ukazidi kuwazidisha, ukazidi kuwapa neema yako, ukazidi kuwatia nguvu katika kufanya kazi yako, ukazidi Mungu kuwatetea kwa kila namna. Bwana ukawajalie hekima katika kuongoza watu wako popote wanakopita, Mungu akae pamoja na wewe, na hata Mungu atakapoenda kuondoka mahali hapa, bali Bwana wakaambatane pamoja na wewe. Naweka uongozi wote mikononi mwako, kuanzia Mungu serikali ya Tanzania iliyoko chini ya mtumishi wako Mama Samia Suluhu Hassan. Bwana ukazidi kumtetea, ukazidi kumpa nguvu tena katika jina lako Yesu Kristo Nazareti ali hai. Simama na viongozi wako hao, maana Mungu umewasimamisha kwa ajili ya watu wako. Asante Bwana mwenye uweza, hata kwa ajili ya mkuu wetu wa mkoa. Bwana utazidi kumpa neema yako na kibali chako na hekima yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Baba, nikiomba na kuamini, amen.
Nafikiri mmeniona nilivyoguswa na Roho Mtakatifu kujua pana mchungaji. Mwalimu, asante sana, tunakuachia watoto wako na sisi tunaondoka. Mungu akubariki sana. Haya, asanteni sana.
Naomba tupate picha ya kumbukumbu tafadhali.
KM Online TV.